Yes, bana, hii ni PMBet giveaway party ambayo inafanyika hapa Next Level Music, na mtu ambaye nipata nafasi ya kukutana naye muda huu kwenye red carpet si mwingine ni my big sister Angel Nyigu. As you can see, amependeza sana kama ambavyo unajua kwenye red carpet, mtu akisikia kwenye red carpet lazima afanye unyama na vitu kama hivyo. Angel, mambo?
Poa poa.
Pendeza sana.
Thank you.
Mbona kama sioni vibe hivi?
Vibe ndo kwanza tumeanza. Ndo kwanza nimeingia. Expect more.
Ukisikia kuna unaenda kwenye party lakini pia kuna red carpet, ni vitu gani viwili ambavyo huwa unavipicha kabla ya kwenda kwenye red carpet?
Mi sio mtu sana wa red carpet, lakini always navaa kile ambacho na feel niko comfortable, na feel nikitokea watu wasema wow, amependeza. So I feel like niko sawa for red carpet yeah. Na kwa hii ni sio kwamba ndo sherehe basi maharusi, hapana, no.
Kusumbui sana. Hautumii muda mwingi kwenye kioo.
Ah, na. Mi faster tu.
Sawa, inafanyika party na kama ambavyo tunaona kwenye bana yetu hapo ni challenge accepted. Niambie kuhusiana na challenge hii.
Challenge hii ilikuwa ni challenge ambayo imeanzishwa na PMBet, na mimi nilikuwa na host challenge upande wa TikTok. Kwa nilikuwa nimeandaa choreography kwa jingo ya PMBet. Nikafanyia choreography, nikafanya video na group langu. And then watu wakawa na icheza na kutumia zile hashtag zinazotakikana na kucheza moves ambazo mimi nilikuwa nimezitengeneza, na mwisho wa siku mtu unapata mshindi. Kwa aliyepata viewers wengi anakuwa mshindi.
Mshindi zawadi yake ilikuwa ni nini?
Kwa upande wangu mimi ilikuwa milioni 3, I think so, yeah. Kwa upande wa Rayvanny nadhani yeye ataongea mwenyewe.
So kwa Angel Nyigu yeye alikuwa anatoa shilingi milioni 3.
Yes, milioni 3.
Nyuma kidogo dancing ilikuwa inachukuliwa poa kwa design fulani. Niambie kuhusiana na sasa hivi bado inachukuliwa poa?
No. Ukiangalia sasa hivi social media, dancers ndo wanabeba nyimbo. Ukitaka challenge yako, ukitaka nyimbo yako iende viral, dancers lazima waendeshe challenge. So I would say nowadays we are going there. Na ni vile tu ni Africa. I would say Africa ndo walikuwa wanaona kama ni kitu cha kawaida, but worldwide we are going there.
Sasa hivi mnafanya vizuri. Nikisema madansa mzuri Tanzania au madansa wazuri Tanzania, sitaacha kutaja jina lako, lakini pia unasafiri sana mama yangu. Nimeona kuna clip yako moja uko na Ghetto Boys, it was great. Ndio naona kama mnacheza na nini. Kuna, yes, Ghetto Kids. Kuna chochote ambacho unakiona wao wamekifikia, sisi bado?
Wameshiriki mashindano ambao sisi kama East Africa, kama madansa Africa wengi hawajai, madansa Africa wameshiriki, but East Africa kiujumla wanatutangaza vyema Ghetto Kids. So ni watoto ambao wanafanya vizuri, wamefikia sehemu nzuri and me I'm proud, na pia na I'm sure imewapatia motisha wengi pia.
Sawa, kuna mtu anaweza akasema Angel Nyigu asingekuwa Wasafi asingefika hapa ambapo leo yupo. Jibu lako ni lipi?
Na bila efforts, kwani Wasafi kuna dancers wangapi? Kwani wote ni Angel Nyigu? You get? So yeah, I wouldn't say bila Wasafi. Like Wasafi imenisaidia sana, imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imenitambulisha kwenye industry. I would say nilikuwa najulikana tu kawaida, lakini sio hivyo sana, imenitambulisha kwenye industry, but then nimejifunza vingi, nimejifunza ili nikue zaidi nahitaji kufanya vitu fulani fulani na fulani. So yeah, I'm here. I'm grateful for them, na pia mimi mwenyewe bila juhudi zangu nisingefika hapa.
Sawa, nimeona nimekutana na caption moja nasema Angel Nyigu aondoka Wasafi. Hebu niambie ukikutana na hiyo caption, is it true? Nimekutana nayo kwenye pita pita zangu ma YouTube.
Ah, sio kweli kwa sababu mi kama 2 days, I think Monday nimefanya show na Zuchu somewhere. Yeah, kuna sehemu tulikuwa tunafanya show, lakini most of the time nowadays mimi niko sana Bennett na Zuchu. Alipo Zuchu mimi ndo nipo. Yeah.
Sema ni official dancer wa Zuchu.
Yeah, of course mimi ni official dancer, choreographer, alipo nipo.
Experience ya kufanya kazi na Zuchu ikoje?
Amazing. She's one of the best female artists East Africa na Africa. So mimi sijawahi kukasirika kufanya naye kazi, natamani nifanye naye kazi kila siku, hata kama ikitokea whatever nimehama nchi, lakini tuendelee kufanya kazi. There's a way ya kufanya kazi. Napenda kufanya kazi na experience yani amazing. Yeah.
Waga hakugombezi nani? Kwa sababu nishaambiwa kuwa Angel Nyigu waga anawagombeza madansa pale ambapo wanakosea zile moves na nini. Aliniambia Mrs Energy Setfibby kama sijakosea jina lake.
Sasa unajua niliona hiyo interview by the way. Nilikuwa barabarani nikasema let me open, nikaiona. Sasa nishaimfokea. Of course, mimi kwenye kazi nakuwaga very different person. Asipendagi mtu awe na mizunguko mizunguko mingi.
Tumefika kwenye kazi, kuwa serious na kazi, shika storms, usiwe na mambo mengi, tufanye kazi. But from there, ikitoka kwenye kazi, we muulize kama mimi nishaifoka na yeye kitu chochote. Lakini kwenye kazi, kama mtu unaleta utoto, lazima nikufokee, la sivyo tutakesha.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah, I would say yeah, maybe I'm going there, maybe not, but yeah.
Hauna uhakika.
But at kwenye 100% naweza kusema labda maybe nimefika 65 hivi 70 ndo tuna mdogo mdogo.
Mwamba eleweke.
No, sio kwamba haeleweki, lakini maybe ndo labda tupo kwenye early stages. Maybe ameni approach jana, utajuaje?
Mtu maarufu.
No. No, so maarufu.
Vitu gani unaviangalia kwa mtu ambaye unataka kudate naye?
Anipende kwanza, awe anajali, aheshimu kazi yangu. Muhimu kujali. Unajua mtu kama hakujali then hamna respect. Yani anakuwa hakupendi. Muhimu kupendwa, kujali, kuheshimiana. Mostly aheshimu kazi yangu. Sitaki mwanaume ambaye anakuja kuniambia, "Oh, acha kucheza, nikuoe." Na.
Kabisa.
Na.
Sasa wewe angalia zile six packs, vitambi na nini.
For the record, I don't even remember ni mwanaume gani nimemdate na six packs, sikumbuki. Lakini kwenye figure quality zangu zile uoga zipo, lakini mwisho wa siku namwachia Mwenyezi Mungu. You never know, mimi nataka hili lakini anakuja huyu, utafanyaje?
Ushakuishi kudate na star?
I wouldn't say nimeshai kudate. Kama ningekuwa nimedate mngejua.
Sio mtu wa kuficha.
No, nikipenda nimependa.
Can see that kupitia macho yako.
Yeah, nikipenda nimependa. Maybe labda unaweza usinione public hivyo, lakini like, I mean kwenye social media, lakini public unaweza kuona huyu mtu wake Angel. I'll never hide.
Basi sawa Angel, nikuache ukaenjoy, lakini pia ukatoa hiyo milioni 3 ambayo uliahidi.
Next time wakisikia challenge za PM Bet Play Master wa join, cause it's little deal, little money. Tuko hapa leo. Aha.
Thank you.